Naam, na katika pita pita za kwangu tunapomalizia pale, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu tu nifike maeneo mawili ambako basi iliweza kufika, lakini nilifika mengi tu. Lakini basi climax yake ikawa ni katika maeneo haya. Nikaanzia katika eneo la Nguuni, eneo la kule Kitui, ambapo basi kuna kisanga kilishuhudiwa katika hoteli moja. Ambapo basi kuna mama ambaye ni mgonjwa, na kwa sababu ni mgonjwa, mzee wake akawa anamtembelea wakati wa mankuli ya mchana, anamletea chakula. Lakini siku hii ya kisanga ambayo ni juzi, basi kuna baba akakuja amekaanga chakula kitamu kweli. Na kwa kuja na hayo mankuli, yasemekana kwamba akija anaweka pale, mhudumu mmoja wa hoteli hiyo akakuja akasikia, hey, hey, Jesus, hiyo chakula inanukia vizuri nakwambia. Alipokuja pale na akaamua basi acha, akaamua kuonja kidogo, nakwambia mama alikasirika akashindwa. Hii chakula ni ya mgonjwa nimeletewa yani. Mbona huyu mhudumu wa hoteli anataka pia wa hospitali anaonja? Mama alimzaba kofi. Sijui kama ugonjwa uliishia hapo ama hey. Ai. Okay. Utajua hujui. Ilifanyika wapi? Kule eneo la Kitui. Nguuni kule Kitui. Mama alimzaba kofi mpaka mhudumu wa hospitali akaona stars, akaona nyota. Haya, wachana na hayo, ni eneo la kule Kitui. Nikavuka milima mabonde, nikamwacha nirudi hapa jijini Nairobi. Nikarejea katika eneo la hapa Kasarani. Kasarani hapa Nairobi, ambapo basi inasemekana kwamba kuna jamaa ambaye unajua ni mwanaume ambaye mara nyingi amekuwa hajaoa na amekuwa akitembelewa na mpenzi wake si mara moja. Na siku ya kisanga ilikuwa ni juzi tu, pia ilikuwa siku ya kama siku tatu zimepita. Kuna dada fulani akamtembelea, of course yule ambaye humtembelea, na akakaa hapo. Baada ya kukaa kidogo, wakatulia. Ikafika wasaa akamwambia, hey, si ujiandae uondoke. Msichana akamwambia, hey, kwani nataka niende kwa sababu uko na mpenzi mwingine kwani? Mbona unataka niende? Uko na mtu mwingine? Akasema nimekuja na sina mpango wa kwenda. Siendi na niko hapa. I'm here to stay. Mwanaume akatishika. Akamwambia atoke, akashindwa. Mtu kama huyu utafanyaje? Ukiwa mwanaume katika hali kama hii, utamchapa? Ni mpenzi wako, utamfukuza? Maana anamwambia saa kafi utafika na uko hapo umekaa, nifanyeje? Kwa hivyo jamaa kahangaika. Msichana anamwambia siendi, niko hapa, I'm here to stay. La ajabu, jamaa akachukua hatua moja ambayo ni ya kustajabisha. Do you know what he did? Aliamua kwenda kuambia landlord. Mwambie landlord, kuja nifukuzie mgeni hapa, amekataa kwenda. Sasa wewe ulipokaribisha huyo mgeni, landlord alikuwepo. Sasa unataka kusaidia kufukuza? Anyway, landlord alifanyaje? Ndio hayo. Anyway, wacha niachie hapo. Katika pita pita za kwangu, your guess is as right as mine. Niachie hapo. Tafakari zaidi juu ya hayo. Yaani ulipomwalika huyo mgeni wako, landlord hakuwepo. Lakini sasa hivi amekataa kwenda, unaita landlord. Haya, tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwa channel hii ili tuwe marafiki. Enda hapo chini, subscribe, subscribe. Na hata unaweza ambia marafiki pia wa subscribe ili tusemezane zaidi. Au sio? Nawapenda sana. Subscribe.